Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Umependeza sana kichwani.
Sasa imeanza kutoka sasa hizi.
Mbona bleach huwa haitokagi? Haitokagi kwa haraka kiasi ya kidigitali.
Hii ya kidijitali.
Young Africans nyumbani, ushindi wa mabao 4-0.
Na tiketi ya kuingia robo finali.
Yeah.
Kwa kweli ushindi wa furaha sana. Na Yanga leo wametutendea haki wa Tanzania. Tumeona timu ikiwa kwenye top quality, imescore sawa. Tena leo jamaa walikuwa wanapigwa 6 hapa ndani. Lakini hayo manne si haba, wamepata fedha zao milioni 20 kutoka kwa mama. Mama amefurahi sana, anawapongeza sana kwa ushindi wa leo, kwa heshima kubwa ambayo nchi yetu imeipata, na tunawatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Tumemalizana na milioni 5 5, sasa tunaenda kwenye milioni 10 10 kwa kila goli.
Yeah. Hatua hiyo ya robo finali.
Ndio.
Simba pia ana mchezo siku ya tarehe 2 hapa hapa nyumbani. Kitu gani au neno lako kwao ni lipi?
Namsubiri Ahmed Ally naye atoe style. Leo nilikuwa na Pacome, nasubiri Ahmed Ally ila situvalishe nepi tafadhali.
Ehe.
Nepi tafadhali, lakini mengine tutafanya. Nataka sasa hivi nimeshamalizana na Ally Kamwe, sasa namsikiliza Ahmed Ally.
Viwango vya wachezaji leo wa Young Africans kwako umevitazama vipi, na nani labda huenda alikukosha zaidi? Huenda wengi wamekukosha, lakini kuna ile aliyokukosha zaidi.
Kwa kweli mimi leo nilichokiona, kila mchezaji alitoa kila alichonacho. Wote wamecheza top quality. Timu imecheza vizuri kwenye defense, imecheza vizuri kwenye midfield, na washambuliaji pia wamepata magoli 4. Najua wengi walikuwa wanaona zile chips ile yale tuliyokosa yale. Maana leo jamaa walikuwa wanapigwa 6 au 7 hapa. Lakini mpira ndio ulivyo, sio kila ukifika golini utapata goli. Kwa hiyo kwa hayo 4 waliotupatia wafungaji maforward wa Yanga, tunashukuru, tunasubiri kwenye round inayokuja wafanye zaidi ya leo. Kwa kweli leo hawa jamaa wameogopa sana. Tena nawaambieni Watanzania msiwaguseguse huko mitaani, wana hasira hao. Uliona hapo ukimgusa tu karusha ngumi. Manake hawakutegemea, tumewa surprise. Na huu ndio uwekezaji ambao unafanyika kwenye mpira wa Tanzania, na ndio ambacho serikali inakitaka. Tuwe na timu bora za ligi na tuwe na timu ya taifa bora, na ndio tunachokiona.
Mimi nimemaliza.
Inawatosheni.
Ni furaha kiasi gani kuona leo baada ya uwanja kusimama kwa muda mfupi timu imerejea na ushindi mkubwa?
Uwanja ukarabati bado unaendelea kama ambavyo niliwaambia. Kimsingi uwanja tumeufunga usitumike, lakini kwa kuwa hatuna mahali pengine ambapo tunaweza tukafanya mashindano haya ya kimataifa ama mechi za kimataifa kwa kiwango cha kuleta sifa kwenye nchi yetu. Zikifika mechi kama hizi, tunakaa na mkandarasi anayefanya ukarabati wa uwanja, tunaangalia vitu gani anaweza kavisimamisha kwa muda huo ili tupishe mechi ifanyike. Baada ya mechi anaendelea na ukarabati. Mechi zikifika pakiwa pana ruhusu, tunamwambia basi vitu sehemu hizi na hizi tuachie kwanza. Na sasa hivi tuko kwenye hatua sasa za kutafuta viti, tunataka kufunga viti humu ndani. Hapo ndipo panaweza pakawa kwa lugha ya Kikinga critical, lakini tumeshakubaliana na mkandarasi atafanya haraka haraka ili tumalize haraka.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, ulimuita Ally Kamwe mara tatu, kakukosha sana eh?
Kwa sababu unajua ujue hii kwenye utumishi wa umma hairuhusiwi. Sasa Ally Kamwe katutangazia tufanye, tumefanya na mimi nimeweka. Hasa msiniambie kama inatoka.
Tunamsubiri Ahmed na yeye. Sawa.
Lakini nawapongeza Ally Kamwe, nampongeza Ahmed Ally kwa namna ambavyo wanahamasisha wapenzi wa soka kupenda soka, kushangilia Yanga na Simba na mpira wetu Tanzania.
Asante sana mheshimiwa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.